Amezimia ile kuishiwa nguvu, yani kikilio, sauti analia, sauti inatoka, lakini kunyanyuka hawezi. Akaambia msingeleta mvurugano wote, mngekubali huyo akazikwa, hizi hitilafu zisingekuwepo, mambo ya kuweka na roho juu asingekuwepo, huyo asingefanyaje, asingefariki.
Yote yasingetokea. Kwa bahati nzuri mpaka dakika hiyo mama mkwe alikuwa yuko upande wako.
Yote ilitokea. Ehe, na nimeishi nao ati, nimekaa nao muda, nimeishi nao mimi na ule wifi yangu toka kana kuja pale, kamemaliza form 6 kanaenda sauti kanasoma, mimi niko nako nyumbani kwangu.
Alikuwa bado ana imani na wewe. Na uliishi nao vizuri kiasi ambacho hata hizo fununu ilikuwa ni ngumu wao kuwaingia.
Ehe. Ehe, ilikuwa ni ngumu. Alafu pamoja na mwanao kufanya vitu vyote, kuuza hiki kuuza hiki, bado nilikuwa nawasiliana na mama mkwe, nampigia simu namweleza mama kuna hiki, mama kuna kila, ansikiliza. Hata tulivyokuja kuyamaliza mambo tukaendelea kukaa, bado ni mtu aliyekuwa yuko upande wangu mie. Paka aliniambia, mwanangu, usimrudie atakuja kusumbue tena, kwa sababu sasa hivi hela hana. Hata avyokurudia kwa sababu pesa hana, achana naye. Lakini mimi si mapenzi huba lilikuwa limetanda kwenye moyo wangu kweli, nikamrudia. Sasa alivyodondoka yule sana, anatakiwa achukuliwe apelekwe. Madereva ambao mimi nimetoka nao Mwanza, nimetoka nao Dar, wote wakakataa kumbeba.
Kumbeba yule maiti mwingine, dada wa marehemu.
Wakakataa. Ehe. Pale wananiambia dada, sisi tuondoke, hawa sio hapa, sio pema tena. Tuondoke, tutakuja kuvunjiwa gari vioo hapa. Hawa watu wa shari, sio waungwana, hawa watatuletea mitihani, sisi tufanyaje? Tuondoke. Lakini mimi nikamwambia nikiondoka bado sijamzika, hakuna nilichofanya. Ngoja nione hatima. Basi walivyompeleka ule, wamekuja sasa na wazee, wale wazee wao wa ukoo sasa ndo wajomba wazee, kuna wabibi humo. Watu wanasema kuna mtu anaenda kumleta, wanadamka asubuhi saa 10.
Kumleta mtu gani?
Mtaalamu wao wanamjua, ehe, apatikana Singida, karibia Singida.
Mganga.
Hapo tulipokuwa sie ni karibia na Manyara. Na wapi Babati? Babati ndio Manyara sijui. Karibia na Babati. Sasa kutoka hapo kuelekea uko mpakani mwa Singida anakosema yupo huyo mtaalamu sio mbali. Wakasema akienda akimleta yule, kama mtu kafariki kwa ila itafahamika.
Kila kitu kitawekwa wazi. Nia na madhumuni ni kukuumbua wewe, kwa sababu wanaamini wewe
Ehe, kama ehe, wanaamini kabisa mie nahusika naye.
kwa kuna misiba miwili hapo.
Kukawa kuna misiba miwili tayari. Na mama mkwe ni analalamika, anagombana na wanae, anawaambia kwamba mnachotaka na mie nife ndo mtulie. Pana msiba mwingine, watu ndo wanazidi kujaa kwa ajili ya huo msiba, yani ule msiba umekuwepo ni hot story kwa wakati ule. Basi watu wakaamka kweli, si hatukulala, tulilala kwenye gari. Mimi hata kulala kwenye ile nyumba sikutaka. Nirudi kwenye basi nikamwambia watu jamani, kaeni kwenye magari. Hapa tena sokwa hakueleweki.
Kisha kama mnapigwa mfano.
Wakadamka kweli wale wazee, wakadamka saa 9. Na pale kupo kuna gari hizi Costa zilikuwa zinaleta leta watu kwenda huko, sijui kufanyaje kufanyaje. Wakapanda na wengine kwenda kumchukua huyo mtu. Eje ifike saa 4 asubuhi, sisi tunatafuta sehemu ya kunawa uso, kwa sababu watu waligoma hata kushuka kwenda kuchota maji wanywe. Walishaona hao watu ni washari, hakuna kitu kinafanyaje cha wema. Watu yale maji tuliotoka nayo sasa, yale maji ya kopo ndo watu wananaia, watu wanajitawaza tena, hakuna kwenda kuoga watoto wa kike. Watu washaona hapa sio penyewe.
Amani imetoweka.
Wananisikiliza tu mimi kwa sababu nimesema nakaa, hawezi kufanyaje kuniacha. Basi watu wengine wanasema kweli kaa, wewe si hujafanya, usiogope, wewe kaa.
Subiri huyo mtaalamu aje.
Subiri huyo mtaalamu haje.
Na wewe wakati huo bado imani unayo kwamba unahisi wewe haufi.
Yaani na imani kubwa kabisa kwamba mimi, lakini kuna roho nyingine mimi inanishtua.
Na yule rafiki yako yeye hata hana shida.
Hana shida, ananiambia wewe tulia, lakini kila mara ananyanyuka enda kuongea na simu kipembeni. Kila mara ananyanyuka enda kuongea huko mbali kabisa, unamwona anaondoka mbali kule. Wale swali damka kama saa 9 hivi kwenda kule kumfuata mtaalamu. Mie Mungu kanijalia nywele ninazo nyingi. Na nilikuwa nimezifunga na kitambaa, nimefunga na kitambaa kingine pia kwa sababu ya mazingira ya nilokuwa nayo. Lakini ile asubuhi kwa sababu nililala kwenye siti ya gari hivi, nimemwegemea ule shoga yangu, ile kutoka kwenda kuongea na simu nikashtuka hivi. Lemba lilikuwa limejaa kama ile. Lakini nashangaa lemba limefanyaje? Kichwani pepesi. Kuangalia nilikuwa sina nywele hata moja.
Hata moja.
Sina nywele hata moja kwenye kichwa.
Yaani umenyolewa ama zilienda wapi?
Nimenyolewa na yani nimenyolewa, yani nimefanana na sehemu ya uso.
Yaani ni upara.
Ni upara.
Nikanyanyuka nikaenda nikamfuata yule shoga yangu nikamwambia nywele kichwani nimenyolewa. Akaniambia wewe usiogope. Tukaenda sehemu ya kipembeni, akanifunga lemba lingine, akafunga lingine, akafunga lingine, likaja likawa kubwa.
Yaani kama una nywele.
Ehe, kama nina nywele. Lakini kusema kweli zile nywele, na hata kuwa na nywele moja kwenye nguo hivi nijue eti kama ni mtu alininyoa, zile nywele zilikuwa hazikuniangukia hata moja. Shoga yangu alivyonifunga pale akawa anaongea na simu. Tukakaa ikafika saa 4. Saa 4, saa 5 wale watu na Costa wakaja. Watu ni wamejazana wanataka kuona ile tambiko linalofanyika pale. Si mtaalamu alisema kwamba ile tambiko likifanyika pale, kama wale wamekufa kwa ila kwa mkono wa binadamu litafahamika. Na kama pale kuna husda imetokea, kuna changawe imetokea pale, ehe, kitawekwa wazi.
Kila kitu kitawekwa wazi.
Kwa hiyo kweli alivyofika pale akaingia ndani, akaenda akamwangalia yule maiti, akapandisha sijui mashetani. Hapa kuna shida, inatakiwa tukae, inabidi tuapizwe. Watu wanatakiwa tuapizwe na damu pale. Kuna tambiko nataka lifanyike, anaotuhumiwa nani? Mie. Mleteni huyo mwanamke. Watu wamekaa pembeni na pembeni hapo nje sasa kwenye msiba ndio swala linafanyika, watu wametoka. Kwanza nikaambiwa nguo zote nivue. Navalishwa nguo na yule mtaalamu. Alikuwepo ni mbibi. So mtu kazeeka sana, lakini ukimwangalia unaweza kufikiria na miaka 60 hivi, miaka 60 nenda 70 mwanamke. Avue nguo zote, kuna haya hapa maji kaja nayo kwenye kile kidude cha kuhifadhia maziwa. Kibuyu unakijua.
Kibuyu cha kuhifadhia maziwa.
Ehe. Nimewekewa maji ya kuoga, alafu kuna maji katoa kwenye kile kibuyu kachanganya kwenye nini? Kwenye maji yale ya kuoga. Msimamieni haya maji yaoge. Kweli mimi nimevuliwa nguo zote, nimemwagiwa yale maji. Nimemaliza pale, nimevikwa nguo nyekundu na nyeusi.
Kichwani sasa una kipara.
Kichwani hawakunifunua hivyo, hawakuniogesha mpaka kichwani. Mimi niliwaambia mimi imani yangu siruhusiwi kwa siwezi nikaweka kichwa wazi.
Kichwa wazi.
Na walinielewa. Basi nikaenda pale nikavalishwa hivi chini, nikavalishwa juu, nikavalishwa na shuka. Ayo vyote alikuja navyo mtaalamu, kaja na begi, sanduku la kusafiria. Begi kama mtu anaenda mkoani. Alina vitu vyote vya makorokoro yote ya kishirikina kishirikina anavyo yeye.
Wakati huo shoga yako yuko wapi?
Yuko pembeni ananiangalia. Moyo unanienda mbio kwa sababu naambiwa pale kwenye mbao nikikanyaga na kama hilo tukio mimi nimelifanya sipo.
Unakufa na wewe.
Ehe. Marafiki zangu wengine wananiambia kama unajua umefanya kitu chochote usipakanyage. Bora ususe tuondoke. Na huo muda ndio watu wananisubiria nishindwe kukanyaga pale, wanicharangue mapanga. Wavuko na hasira. Shoga yangu ananiambia wewe Zahara, kanyaga, unaniamini? Kanyaga pale. Ikawekwa mbao, ilichinjwa kwanza mbuzi, wanakwambia mbuzi jike na mbuzi dume.
Wote wawili wamechinjwa.
Ehe, wamechinjwa, damu imekingwa kwenye kidude kimoja hivi kipo kama kibakuli, lakini kile kidude ni cha mbao. Imehifadhiwa. Alafu ikawekwa mbao. Unajua kitu kikiwekwa katikati ya kitu kinakuwa kama kinaenda upande huu na kinaenda upande huu.
Na kama mizani.
Ehe, kama uzani. Huku zimemwagiwa damu nyingine na huku zimemwagiwa damu nyingine. Huku kumechorwa maandishi mengine ameandika yule mama, na huku kuna maandishi mengine kaandika yule mama. Mimi nikaambiwa kwenye kile kimbao nikanyage na mguu wa kushoto katikati ya kile kisehemu ambako chini kuna kile kibakuli chenye damu. Nimfuatishe maneno anayosema. Mie kama nahusika nimemfanya mtoto wake kitu chochote, mimi linipate jambo lolote. Na kama mimi sijafanya kitu chochote iwe hivi iwe hivi. Mie roho ilikuwa inanienda mbio, mapigo ya moyo yalikuwa yananienda mbio, jasho lanitoka, napata shida kwa sababu na hofu yale maneno anayoongea ongea kama kweli, kama ananirudia kichwani kama inakuwa ya kweli. Basi nikajikaza nikasimama pale na mguu wangu. Niliposimama na mguu wangu haikuegemea sehemu yote, ikatulia vile vile. Wala mganga akasema, "Oh, kwa sababu imetulia, mimi na nguvu zangu naamini kabisa we dada hiki kitu umekifanya. Mimi sijawahi kumtibia mtu nisijue ukweli wake." Nikamwambia mimi nimekanyaga akijanipata kitu, na wewe si ndo mganga wa hii familia unawatibia. Na kweli ule mwanaume kipindi tunaelewana alikuwa anatuma hela sana kwa huyo mtu amtengenezee mambo yake. Mara kibao alikuwa anamtumia Ehe, nilikuwa simfahamu kwamba kuna mtaalamu alishatoa watoto ndani, watoto walikufa, sijui walichukuliwa msukule akaenda akawatoa.
Ulikuwa unapata stori zake japo kwa
Sijui kitu gani kilitokea kwenye familia, yani ni mtu anamuelewa. Nikamwambia wewe ulikuwa ni mtu wao wa familia, unajua kuwapigia simu kuwaomba hela kibao, tutajuaje
Na uliahidiwa kwamba kama ukihusika ukipanda hapo utakufa.
nitakufa? Mie nimeshuka na mie nahisi ni wewe mtaalamu wao, ulikuwa unapiga sana simu unamuomba hela kila siku kila siku, unamwambia oh, sijui hiki sijui kina, wewe kanyaga. Ule bibi alivyokanyaga pale akadondoka pale pale na umauti ukamfika.
Alikufa yeye mganga?
Mganga alifariki pale pale baada ya kukanyaga kwenye kile mbao.
Nini kilitokea? Familia
Familia wakasema mambo ya kumleta mganga ya misiba ishakwepo hapa mitatu, msiba wa kwanza hujazikwa, huyu mganga anaonekana yeye ndo kahusika kumuua.
kwa wewe zahama kesi ikawa imekuvuka.
Kumbe yule mganga alikuwa na tabia ya kuambia wewe nitumie kiasi fulani, kuna ndoto nimeota jana, sijui ni, yani alishawatibia lakini alishawafanya kama chuma ulete. Kila mara apigia simu, kila mara apigia simu ataka hela. Kaona alivyotokea pale kufa akasema ndo maana huyu bwana kila akitaka hichi, au ukitaka kufungua biashara wewe sijui hela niletee kwanza mie niishike, sijui fanyaje fanyaje. Basi pale ndo naomba samani na bembelezwa mie, pole, sijui nini, wifi tena pole, tuendelee na ratiba ya maziko.
Wifi tena. Sasa siri ni nini? Ni kweli wewe hukuhusika au ni kweli mganga alihusika?
Sasa mpaka hapo ilikuwa haijafahamika taratibu ya mazishi. Ile swala lilifanyika asubuhi, lilivyopitishwa pale ikataka ifanyike taratibu saa 9, sisi tufanyeje? Tuzike. Kweli saa 9 tukazika vizuri, lakini tukabaki tuna msiba mmoja wa ambao wifi yangu ambao alifariki pale pale wapi? Pale pale msibani. Baada ya pale sasa ndo tunaendelea kukaa. Mimi nawaambia watu inabidi si turudi kwa sababu hapa tulikuja na msiba mmoja na walishatusumbua. Mimi siwezi kuendelea kukaa kuvumilia paka huo mtu mwingine afanyeje? Azikwe. Mamangu mko ananiambia chonde chonde, usiondoke. Nikamwambia pa gharama, maanake nitalaza gari ya watu siku 2 siku 3. Kwa sababu mmezika hapa mwezi mkazika tena kesho, mtaipa tena siku 2 siku 3. Nikamaliza kumwambia kuna masuala ya gharama, kuna hili kuna lile, sitoweza. Wanaondoka Mwanza, wanaondoka Dar es Salaam, wanaondoka. Kila mtu anarudi alikotoka, alikotoka Arusha mjini anaondoka. Mama, utanisamee mimi kuendelea kukaa, siwezi kufanyaje? Siwezi kukaa. Mie tena tukapanga safari jioni ile ile, hatutaki kukaa. Familia inang'ang'ania watoto kwamba wataondoka vipi hawajawazika shangazi zao. Umeona? Sasa mie nipo pale, roho inanirudisha nyuma, lakini mimi nataka watu waondoke kuepusha zile magharama makubwa ya gari zinavyolala pale. Nikamwambia shoga yangu, kama unataka kwenda kwenda, mimi nitabaki na mama yangu mko nimzike wifi yangu ili niongee na hawa turudi na watoto. Shoga yangu akaniambia, shoga usiuweke. Usiuweke. Na hapa tunavyoondoka hapa tuende atuondoke Dar es Salaam wala wapi. Kaka zako na mume wako atatangulia na watoto, mimi tuenda kwa babu. Mambo ehe.
Twende kwanza kwa babu.
Kamwambia pale hauendi kokote.
Yaliyotokea ni mazito.
Yaliyotokea ni mazito, yani mambo ni makubwa. Hapa hakuna tunakuelekea, tunaelekea kwa babu. Mimi nikamwambia kuna nini? Akaniambia nishakwambia usisikiliza. Aga. Aga, chukua watoto waondoke na wajomba zao. Aga, huo msiba mwingine hautuhusu. Sisi tukatengeneze jambo letu.